Mwalimu Fadlu Davids. Kwa mechi ya leo, acha nikujibu kwa mechi ya leo. Mechi ya leo wamejizingua wenyewe kipindi cha pili, ambalo tatizo ambalo nimetoka kulizungumza kama ulikuwepo mwanzo. Yaani kipindi cha pili Simba wamefika sana nafasi 1v1. Si nimezitaja jamani hapo au ulikuwa huko au nikakutajia mfano wa Ateba. Nikirudia tena nitakuwa kama namshambulia. Nimtaja mfano, lakini Awesu Awesu alipata nafasi mbili, kapaisha na ana uwezo mkubwa sana. Lakini Edwin Charles Balua naye alipata nafasi. Ateba nimekutajia na dakika 48, dakika 59 kamfinya Mwasa, yeye na kipa akawa kama kampasia kipa, ilikuwa afunge kwa sababu uwezo huo anao. Ateba anafunga magoli magumu, si umeona lile la kichwa alilofunga. Lakini dakika ya 70 Ateba, dakika ya 72 Ateba yeye na kipa. Kwa hiyo sio kwamba kama timu haifiki, inafika. Kufunga ni jukumu la mchezaji mmoja mmoja. Nikatoa mpaka na stats. Wewe bwana umechelewa bwana.
Dakika 45 zote zile zimemalizika, tupata goli na nafasi zinapatikana.
Michuano hii ya mtoano, sawa, hata kwa penalty unasonga mbele. Wameshinda 3-1, iseme yatosha kwa malengo ya mechi, lakini sio kwamba walipania washinde 3-1, wangeenda kushinda hata 6 kwa sababu nafasi walitengeneza.
Kwa ile sasa ya kimataifa,
Kimataifa kuna tatizo ambalo kwenye kumalizia tumezungumza wafanyie kazi, kwa sababu ushahidi upo. Wamepiga mashuti 138, 39 on target, wana goli 10, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni 7%. Stellenbosch wanaenda kucheza nao hawa jamaa kama ni ngumi wanaita makotakota, ukipiga na kupiga, wanakuja. Sababu gani? Wao mpaka dakika hiyo washapiga mashuti 95. Katika mashuti 95, 32 imelenga lango, wamefunga goli 7. Nao uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao gonjwa lile lile kama Simba, kwa sababu ni 7%. Ila wamepigiwa, sio pia mashuti 95, wamepigiwa mashuti 93, yaliyolenga lango 33, wameruhusu mabao 10. 10 haya asiyefahamu vizuri anaweza kusema hawa jamaa wanafungika. Wewe usijichanganye. Hawa mabao 10 yana mislead kwa sababu mabao 8 wamefungwa na timu moja inaitwa RS Berkane. Mechi ya kwanza walicheza Morocco wakapigwa 5-0, ya pili waliorudiana kule Afrika Kusini wakapigwa 3-1. Kwa hiyo mechi nyingine zote wameruhusu mabao mawili tu. Kwa mfano hapo hujaniuliza, lakini kama unataka kuifunga Stellenbosch rahisi,
kwani haina utofauti mkubwa sana na Simba?
tofauti uko mkubwa sana. Simba namba 4 kwa ubora barani Afrika na pointi 43, Stellenbosch namba 22 kwa ubora barani Afrika na pointi 15. Stellenbosch kwenye kundi lao wamaliza wa pili na pointi 9, Simba imemaliza inaongoza na pointi 13.
Kama ni kwenye ligi utailinganisha na timu gani?
Stellenbosch wamefunga goli 6, wameruhusu 10. Simba wamefunga 8, wameruhusu 4. Simba wamefuzu kwa penalti, wao wamemkanda bingwa mtetezi anaitwa Zamalek kwao bao 1-0. Bao limefungwa na Sihle Nduli. Labda weka swali lako vizuri. Kwa maana ile imeanzishwa mwaka 2016 mwezi wa 8, Simba imeanzishwa mwaka 1936. Simba kikongwe babu kizee, wawa Stellenbosch ni Generation Z kwa sababu wamezaliwa 2016. Hii ndo mara ya kwanza kushiriki kimataifa, ila wachezaji walio nao, mipango kazi iliyopo wako vizuri. Na kwa wachezaji moja moja hawana wachezaji bora kuliko Simba, naweza kusema hivyo kwa ujumla, lakini wanajivunia kuna kocha anaitwa Steve Barker. Steve Barker yeye ndo mtaji wao, ana mbinu nyingi sana, cheza yake anafurahi sana wewe ukienjoy possession, uwe na mpira alafu yeye awe anafanya kama Mbeya City, si ushanielewa? Lakini afanye kwa dakika 90. Na anafanya hivyo kwa sababu gani? Sijui kama najibu swali lako. Na ndo kisa Zamalek wakapigwa ni kwamba yeye anawaacheni mmiliki mpira, mkimiliki mpira kusudi, wakati huo anakuwa very compact, anabana sana huko nyuma. Mabeki wake akina Carl Godfrey namba 2, namba 3 Fawaaz Basadien, katikati kuna Thabo Moleisena, katikati kuna Ishmael Olivier Koure, wako kati pale. Mkija wao wanahakikisha mnamiliki, lakini hamleti madhara kwao. Lengo mchoke, mnachoka kiakili na kimwili, kwa sababu inakatisha tamaa. Unapomiliki zaidi mpira, unafika eneo la mwisho, upate nafasi ya kufunga. Kama binadamu mtaathirika kisaikolojia. Ikifika dakika 45 anaanza kufanya substitution, mabadiliko. Dakika 45 mpaka 60 akileta nguvu mpya. Nyinyi wakati huo mshaanza kuvurugwa kisaikolojia, kwa sababu mnafika hamfungi. Yaani kama vile unapigana na mtu, unampiga ngumi, hali anakuangalia. Unapiga ngumi nyingi, unafanyaje? Kuna utakuwa umetoka nje ya mstari. Sasa Steve Barker ana miaka 57, mzaliwa ni South Africa, lakini alizaliwa Maseru, Lesotho. Yeye akishafanya hivyo kwenye dakika hiyo ya 45 60, mabadiliko anayofanya kwanza anahusisha ile safu ya mbele au beki wa pembeni.
Wakati huu miguu mipya inakuja na nguvu mpya na kimkakati. Nyinyi mshachoshwa kumiliki mpira ambao hauna matunda, anakuja anakudhuru. Alifanya hivi. Kwa hiyo mtego mmoja wapo ukianza kujichanganya ni pale ambapo unamiliki mpira, kama haukuwa makini anakudhuru. Nakupa mfano. Nikupe Zamalek au RS Berkane au Stade Malien. Zamalek walienda Afrika Kusini wakamiliki mpira asilimia 55. Yaani ukifanya hivyo tu kwanza hapo wanaona yep, umekuja wa asilimia 45. Lakini kufika kupiga mashuti, walipiga mashuti matano, mawili on target, wakati wao walipiga mashuti 7, mawili on target. Mechi ikaisha bila bila. Marudiano. Marudiano Zamalek wako nyumbani kwenye maelfu ya mashabiki wao. Wakaendelea kuingia kwenye, wakaupiga mwingi mno. Safari hii wakamiliki mpira asilimia 63. Sawa. Wao Stellenbosch asilimia 37. Lakini mechi nzima wakapiga mashuti 10, mawili tu on target. Stellenbosch wakapiga mashuti 7, matatu on target, yote kipindi cha pili. Sababu ule mpango kazi wake kwenye kikosi chake kipindi cha pili dakika ya 45 akabadilisha wachezaji wawili. Akambadilisha Devin Titus winga wa kulia, akamuingiza Lesiba Nko. Akambadilisha winga wa kushoto Ginon Palace, akamuingiza Chumani, anaitwa Chumani, majina yao magumu ya South Africa. Akamuingiza Chumani kwa ufupi. Chumani Busaka akamuingiza. Dakika ya 60 akatoa pale mbele, akamtoa Ashley Cupido, akamuingiza kuna mtu anaitwa Salene Banzi. Akamtoa Andre de Jong, mchezaji wa kimataifa kutoka New Zealand, badala yake akamuingiza kuna mtu anaitwa Komotojo. Sawa? Ambao ni nguvu mpya. Walipoingia mpaka mapumziko walikuwa wamepiga mashuti matatu tu, yote off target. Kipindi cha pili wakiwa na nguvu za ziada, Zamalek wakianza kuathirika kwa sababu wanamiliki mpira halafu wapate nafasi ya kufunga. Kumbe ndio mpango kazi wa Steve Barker. Matokeo yake kuna kiungo anaitwa Sile Nduli akaja kufunga katika dakika ya 79. Mechi kaisha 1-0. Watu wengine tunaweza kusema Stellenbosch noma, amebahatisha amemtoa bingwa mtetezi. Hapana, ule ni mpango kazi ambao amekuwa akifanya hivyo. Alicheza dhidi ya Stade Malien. Stade Malien kwenye kundi walienda kule Afrika Kusini, wakaupiga mwingi mno, wakaingia kwenye mkenge, walimiliki mpira asilimia 53. Mechi nzima wakapiga mashuti 13, 4 on target. Wao wakamiliki mpira kwa asilimia 47. Kwenye asilimia 47 wakapiga mashuti 19, 11 on target, wakawakamua 2-0. Sawa. Waliporudiana Stade Malien ya Mali wakashtuka. Kushtuka hawakujihusisha kumiliki mpira sasa. Wakawachia wao wakamiliki mpira asilimia 64. Mechi nzima matokeo yake hawa Stellenbosch walipoachiwa mpira asilimia 64 wakapiga mashuti 8, matatu on target, alafu Stade Malien wakapiga mashuti takriban 11, 4 on target, wakawafunga 2-0 baada ya kuachia mpira wao. Wao.